Dr. Mollel amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati anakagua ubora wa huduma kwenye hospitali za rufaa za mkoa ambazo zipo hapa jijini Dar es Salaam na kuwataka viongozi wote ambao wapo katika ngazi ya utawala kuhakikisha kwamba ajenda ya huduma bora ya afya inakuwa kipaumbele katika kila kituo cha afya katika eneo wanalosimamia.
Tukija kwenye mkoa wako, kuna mama amefariki kwenye uzazi, kuna mtoto amefariki, kuna uzembe uliofanyika, RMO ni mtuhumiwa na DMO eneo limtumiwa, mpaka vyombo vitakapochunguza ndio tutasema yuko salama. Tukakuta amefanya kazi yake, huyu mtumishi ni kwamba hajahusika. Nafikiri kwa namna hiyo tutaenda vizuri sana na mtatupunguzia mabosi yao tu, hawa ni wabunge. Hatutaki waje walalamike kila siku, si ndio? Hangaika sijui na huyu mtu sijui kitu gani. Hapana, tunataka mwanze kuchukua hatua kwenye maeneo yenu.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke anaelezea jitihada ambazo amekuwa akizifanya kuhakikisha kwamba watoa huduma kwenye hospitali wanaenda kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kwa hiyo watumishi wote 600 hospitali hii wamepatiwa mafunzo hayo, na pia hawa tunawashukuru wizara kwa hawa watumishi wapya waliofika. Hawa sasa tunawatengenezea mpango maalum ili waweze kupatiwa mafunzo hayo pia.
Nao baadhi ya wananchi hapa jijini Dar es Salaam wanaelezea changamoto ya gharama za matibabu zinavyoweza kuwapa changamoto wanapoenda kupatiwa huduma kwenye hospitali za serikali.
Huduma wastani sio mbaya sana, ila kuna baadhi ya vitengo kama vile wagonjwa wa sukari, unaona gharama zao za madawa zinakuwa ziko kubwa, hasa kuna andikiwa labda dawa labda unakuta 170,000, unaona sasa unakuta uwezo wenyewe hafifu, kwa hiyo unashindwa kumudu hizo gharama.
Bima zenyewe tunazomudu tunazozungumza ni bima ndogo kama hizo mnazungumza ndogo, lakini huku unakuja kukutana na vipimo vingine vinakuwa vya bei kubwa. At least iko kwamba unaambiwa kipimo cha 250,000 unakimudu vipi? Inabidi tena mwanze kuchangishana sana. Lakini sasa kikubwa kilichokuwepo, yani waangalie katika changamoto hizi hapo za watu wazima katika maradhi, baadhi ya maradhi ya kuangalia changamoto ambayo tulikopo nayo.
Na sisi amani yetu tunaitegemea serikali tunapoumwa na tunapokuwa na matatizo kwamba itusaidie. Ushaona? Kwa hiyo wao wanaturahisishia vipengele vingi katika matibabu kusaidiwa ili sisi tusaidiwe. Sawa? Kwa sababu ukisikia hospitali, hospitali ni sehemu ya watu kuja kusaidiwa matatizo yao, sio kuja kuchumiwa, kuvunwa hela au kwa kupigwa pigwa mambo ya pesa, sio kutengeneza uchumi mkubwa kwa ajili yetu sisi.
Ziara ya naibu waziri wa afya imelenga katika kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinatolewa katika hospitali za rufaa au vituo vya afya vya serikali vinaweza kuimarika na kupoteza au kupunguza vifo au ulemavu ambao unatokana na uzembe au kuto kutekeleza majukumu kwa ukamilifu kwa baadhi ya watoa huduma. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Mariam Shabani, EATV.